Vuguvugu la uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi sasa limeelekezwa kwa mgombea Freeman Mbowe na Tundu Lissu wanaowania nafasi ya wenyekiti ngazi ya taifa katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Mbali na wagombea hao nafasi ya wenyekiti ngazi ya taifa, Odera Charles Odera ni mgombea mwingine wa nafasi hii ya wenyekiti wa Chadema ngazi ya taifa mwaka huu.
Na huyo ndio mgeni ambaye nilikwambia tuko naye hapa. Odera, karibu sana, heri ya mwaka mpya na hongera sana kwa kugombea nafasi kubwa kabisa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwanza nashukuru sana kwa kupata wasaa huu kufika hapa. Ni mara yangu ya kwanza kuweza kufika. Kwanza hongereni kwa studio nzuri.
Asante sana, ya kidigitali kabisa.
Yeah. Yeah, ni ya kisasa.
Na hapa ni nyumbani, sio studio.
Yeah.
Karibu sana. Kwa nini jina Odera haliimbwi sana ukilinganisha na Mbowe na Lissu?
No, inategemea kwamba labda kama hujaisikia leo, yawezekana ni sawa. Kwa mfano unaishi Sinza, pengine ya Tabata huwezi kujua. Kwa hiyo
Unamaanisha nini Odera?
Odero inamaanisha nini?
Odero, unamaanisha nini?
Kwamba yawezekana wewe hujalisikia lakini wenzako wamelisikia. Kwa hiyo jina Odero kwa nchi ya Tanzania sio geni sana. Yes.
Jina Odero sio geni, lakini ukitazama mchakato wa uchaguzi ndani ya chama cha Chadema, majina yanayovuma zaidi ni Tundu Lissu na Freeman Mbowe. Ndo swali langu ni kwamba kwa nini wewe jina lako halijavuma sana?
Mimi ninachoshukuru ni kwamba majina yao yanavuma, lakini kura zitakuwa za Odero.
Lakini hujanijibu swali langu Odero.
Yeah. Yawezekana nyie watu wa media mmekuwa bias kwamba mmevumisha majina ya watu wawili mkanisahau, lakini kwa wapiga kura
Ndio maana upo hapa lakini.
Wapiga kura wanajua.
niko nao.
Aha.
Yeah.
Lakini sio media peke yake, hata kwenye mitandao ya kijamii tunasikia majina mawili zaidi.
Yawezekana, lakini wapiga kura ninao.
Safi.
Aha.
Yeah.
Odero, unauzungumziaje mchakato wa uchaguzi wa chama chako?
Na mchakato wetu ni mzuri sana na ni mchakato wa wazi ambao kama Chadema hatukuwa na swala lolote la kusema fomu ni moja, fomu ni moja. Na wala sisi hatuna jina lolote kwamba labda kamati kuu au mwenyekiti au baraza la wadhamini, bodi ya wadhamini ndo wana jina moja au wana fomu moja tu wanachukua. Hapana. Sisi mchakato wetu tangu ulipotangazwa na
Swala la mchakato wa uchaguzi katika chama chenu.
nimesema mchakato wetu kama Chadema uko wazi sana. Mchakato ulianza tarehe 16 ambapo katibu mkuu aliwatangazia umma wa wafuasi wa Chadema kwamba nafasi zinazogombaniwa, na kwenye uchaguzi huu tuna nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, tuna wajumbe wa kamati kuu, lakini tuna uchaguzi wa mabaraza ya vijana, mabaraza ya wazee, mabaraza ya wanawake, na kesho tayari mabaraza mawili yamekwisha kuhitimisha.
Tumeona Bavicha.
Baraza la vijana pamoja na baraza la wazee, na kesho ni baraza la wanawake, na tunatarajia tarehe 19 tutakuwa na usaili na tarehe 21 tutakuwa na uchaguzi wetu wa kuchagua mwenyekiti pamoja na makamu wake.
La wanawake.
Kwa
Utawafanyia nini wanachadema Odero?
nitafanya nini? Jambo la kwanza ni kuunganisha wanachama wote kwa pamoja kuelekea kwenye ushindi 2025. Kwa sababu lengo na madhumuni ya chama chetu ni kutoa, kuteka na kunyakua dola. Kwa hiyo mimi kama nikipewa ridhaa kuwa mwenyekiti, ni jukumu langu kuongoza jopo la wanachadema, wasio wanachadema, umma kwa ujumla wake, kuweza kukabiliana na washindani wetu, ambapo kwa Tanzania kwa sasa huku bara washindani wetu wakuu ni Chama cha Mapinduzi. Yeah.
Kwa hiyo kama utafanikiwa kushinda nafasi ya uwenyekiti utagombea urais pia?
Hapana, sasa swala la urais ni swala lingine na swala la uwenyekiti ni swala lingine. Kwa hiyo mimi hilo ni jambo la kwanza, kuunganisha watu. Kwa hiyo mimi nakuwa kama kocha wa makocha, kuleta wachezaji wa pamoja na kuingiza timu uwanjani. Lakini jambo lingine, maboresho au mageuzi ndani ya chama. Chama cha siasa ni chama kitu kinachokuwa, sio kama nguzo hivi. Kwa hiyo chama chetu kilianzishwa mwaka rasmi mwaka 1993. Kwa hiyo tumepita kwenye mageuzi, maboresho mbalimbali. Lakini na kila awamu alianza Mzee Mtei akiwa na katibu wake mkuu Bob Makani, baadaye Bob Makani alichukua kijiti kutoka kwa Mtei, na baadaye Mbowe Freeman alipokea kwa Mzee Bob Makani.
Na Mungu akitujalia tarehe 21 na mimi nakwenda kupokea kijiti kwa Freeman Mbowe.
Unafikiri ni maboresho gani yanatakiwa yafanyike?
Maboresho yako mbalimbali. Kwa mfano namna tunavyoendesha chaguzi zetu. Kwa sasa chaguzi zetu hatuna bodi ya uchaguzi au tume ya uchaguzi ambayo ndio inaratibu shughuli hizo.
Lakini umesema mchakato wenu ni mzuri, Odero.
Yeah, yani ni mzuri, lakini uzuri ni nini? Kila kitu kila siku unapaswa kuwa mpya. Ndio maana ulivyovaa hivi, ulivyovaa hivi, ulivyovaa wiki iliyopita, ulivyovaa leo ni tofauti.
Kabisa.
Yote ni nini? Ni maboresho. Kwa chama chetu kilivyokuwa mwaka jana, kilivyokuwa mwaka 2005, 2010, kilivyo sasa ni tofauti na ninavyokiona baada ya miaka kadhaa, miaka 30 mbele, miaka 50 mbele.
Baadhi ya watu wanasema kwamba kuna mpasuko hivi sasa Chadema, hususan kutokana na sarakasi zilizokuwa zikiendelea kati ya Mbowe na Lissu. Utafanya nini kuhakikisha mnakuwa pamoja kama wanachama kuelekea ushindi kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025?
Yeah, of course hatuna kitu kinachoitwa mpasuko.
Nini?
Tulichonacho ni shamra shamra, mashamushamu
Aha. Oh.
Lissu anasema chama kimegawanyika.
kwa ajili ya kuelekea nini kwenye uchaguzi.
Lissu anasema chama kimegawanyika lakini.
Hapana, kinagawanyikaje? Chama kinagawanyikaje? Chama hiki hakijagawanyika. Na kama mtu anasema kimegawanyika, juzi ulimuona Freeman Mbowe mwenyekiti pamoja na makamu wake wakiwa kwenye mkutano mkuu wa baraza la wazee na wakiwa kwenye mkutano wa baraza la vijana, na uliwaona wanacheka.
Sio kama ile ni itifaki tu.
Uliwaona sio itifaki tu. Kama kungekuwa na serious kwamba ni ugomvi, hamwezi kukaa pamoja. Umewaona kwenye kamati kuu Freeman Mbowe mwenyekiti pamoja na makamu wake wameongoza vikao vya kamati kuu. Maandalizi yote haya ya uchaguzi wameongoza kikao cha kamati kuu, wamewafanyia usaili wagombea. Kwa hiyo hatuna kitu kinachoitwa mpasuko. Tuna furaha, mashamushamu na bashasha, chereko chereko kuelekea uchaguzi wetu mkuu.
Chereko chereko.
Sasa
Odero.
Okay.
bashasha hizo ni kama ambavyo unaona kwamba Yanga na Simba au Azam na Simba.
Odero, hizi bashasha ndo zinawapelekea kutoa siri na mambo yenu ya ndani nje kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Hapana, sidhani kama kuna kitu siri. Unajua chama cha siasa watu wanafikiri kwamba labda kina siri. Chama cha siasa kina siri gani? Chama chochote cha siasa lengo lake, na kwa mfano ukisoma kwenye katiba ya Chadema, madhumuni ya Chadema, madhumuni ya kisiasa ni kushinda chaguzi na kushika dola ili kuletea wananchi maendeleo.
Maendeleo.
Wala hatuhitaji kwamba kuwa na siri nyingine. Kama ni matumizi ya fedha, fedha zetu zinakaguliwa kwa mujibu wa taratibu za ukaguzi wa fedha, ukaguzi wa ndani, na baadaye anakuja CAG anafanya ukaguzi. Kwa chama cha siasa sidhani kama kwamba kuna siri. Chama cha siasa sio sehemu ya sio duka ambalo useme kwamba fedha zake utakuwa unaficha wewe ndio mwenyewe unakijua. Chama cha siasa nawaambia hakina siri unayoweza kufikiri. Yeah.
Odero, muda unatupa mkono lakini natamani kusikia kutoka kwako.
Ndio.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Mbowe ameongoza kwa takriban miongo miwili na sasa imetosha, mnahitaji damu changa. Ni moja ya sababu iliyofanya wao kugombea?
Mimi sijachukua fomu kwa sababu ya hao watu wawili, Lissu wala Mbowe. Nimechukua fomu kwa sababu moja, nina brain, akili. Second, ya pili, nina idea, mawazo. Kwa hiyo ninapozungumza kwa mfano maboresho ndani ya chama, mageuzi, kwa mfano kwenye namna tunavyoongoza, tutakavyoendesha chaguzi zetu, lakini namna ambavyo miaka ya mbele natamani kuona kwamba sasa tunafanyia maboresho katiba yetu ili kuruhusu wanachama wetu wote kuweza kufanya uchaguzi. Natamani 2029 wanachama wote wa Chadema tufanye marekebisho ya katiba, wanachama wote tutaandikisha wanachama, bodi ambayo itaratibu uchaguzi na tutafanya uchaguzi kama tunavyochagua rais. Lakini mengine ambayo ninatarajia, nataka nisimamie mabaraza ya vijana na wanawake kuweza kuangazia swala zima la ajira. Ajira ni tatizo kubwa sana katika taifa hili.
Kabisa.
Juzi nilikuwa naangalia kwamba kuna kada ya ualimu wanatakiwa watu 14,000 lakini walioomba ni watu 200,000. Sasa utaona kwamba jinsi gani ambavyo, nakumbuka hawa watu utawafanyia usaili. Unamfanyeje mwalimu usaili? Mwalimu ambaye amekaa miaka 3 chuoni, amehitimu, alafu unasema unamuita kwamba tunakwenda kukufanyia usaili. Kwa hiyo lazima tujenge chama ambacho kinakwenda kutibu Kuwa na suluhu ya matatizo ya watu wake.
Okay. Odero, na mipango mingi na mizuri sana. Ikiwa hautapata nafasi hii ikatokea bahati mbaya, kuna namna yoyote ambayo utaitumia kama plan B kuhakikisha kwamba azma yako inatekelezwa?
Mimi ni mwanachama wa Chadema, mimi ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo muda wowote nikikosa nafasi hii, manake bado ni mwanachama wa Chadema, bado ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo yale ambayo ninapaswa kuyafanya kama mwanachama, kwa sababu kwenye Chadema jambo lililo kuu kuliko yote ni uwanachama, na kwenye nchi jambo lililo kuu kuliko yote ni uraia. Mimi nimefanya mengi katika taifa hili hata kabla kugombea nafasi.
Ya kugombea nafasi.
Kwa mfano leo hii mnavyoona tozo hizi, miamala ya tozo walau zimerekebishwa kwa kiwango fulani.
Okay.
Mnajua kwa nini na kwa nani? Jambo hili lilipoletwa na serikali kupitia waziri wa fedha Mwigulu, walitunga kanuni kwa kuanzisha hizo tozo. Nilikwenda mahakamani kwa ajili ya kuweza kushughulikia jambo hilo.
Asante sana. Asante sana Odero, tunakutakia yote mema katika uchaguzi wako, katika uchaguzi wa Chadema na ugombea wako. Kuna maoni machache hapa kutoka ukurasa wetu wa YouTube. Ngoni Babashop anasema nawaombea Chadema wawe na uchaguzi mzuri. Salvatore Stefano yeye anatokea Masumbwe Mbogwe Geita, anasema hamjambo, sisi hatujambo. Anasema wana Masumbwe tunafuatilia kwa ukaribu uchaguzi wa mwenyekiti ndani ya Chadema. Bahati njema kwa wagombea wote ukiwemo wewe Odero. Salvatore Stefano angesema ningependa kujua ndugu Odero ana sera gani kuu inayomtofautisha na wagombea wengine katika nafasi ya wenyekiti, yani Mbowe na Lissu. Naomba utujibu swali hilo tukiwa tunamaliza.
Tofauti ya Odero na Odero, Mbowe na Lissu ni hii. Wengine wanahubiri mabadiliko, mimi ninahubiri mageuzi, na mageuzi ninayoyahubiri ni zaidi ya mabadiliko, kwa sababu kuna tofauti ya mabadiliko na mageuzi. Mabadiliko ni kwamba unaweza ukatoa nyeupe ukaweka nyeusi, lakini unapozungumza mageuzi unataka kufanya transformation, yani kugeuza kitu. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimesema kwamba nikishinda uwenyekiti nitasimamia ruzuku ya chama chetu, 5% ya ruzuku yetu iende kwenye uwekezaji kwa ajili ya vijana na wanawake. Kwa hiyo Odero ni mtu ambaye anataka azungumze swala la ajira, swala la uwekezaji kwa watu na maendeleo ya watu, ili kabla hata hatujashika dola, ili tuanze kuzoea. Kwa hiyo nataka ni tuongoze na tujenge chama ambacho kinazungumza matatizo ya watu, kinaishi matatizo ya watu, kina suluhu ya matatizo ya watu.
Asante sana Odero, na tunakutakia yote mema kwenye uchaguzi. Karibu sana hapa Crown, na kama ikitokea umeshinda, hata usiposhinda tutapenda tena kusikia baada ya uchaguzi.
Asante. Na kama ulivyosema kwamba hapa sio studio, hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Ni nyumbani. Na mimi kama nyumbani, basi nyumbani ni nyumbani.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.